Kulia hakuwezi kubadilisha mambo, lakini kusimama katika nafasi kunaweza kugeuza na kubadilisha mambo. Kulaumu watu hakuwezi kubadilisha mambo. Yaani ni kweli inawezekana sikupata fursa ya kusomeshwa, lakini ilishatokea, haiwezi kabadilika. Na kama muda ulishapita, nini natakiwa kufanya? Natakiwa kusimama katika nafasi yangu. Kama nimeachwa na watu wamenitenga, haiwezi kubadilisha kwamba nimetengwa, lakini ninachotakiwa kufanya ni kusimama katika nafasi yangu. Ninaweza nikalalamika watoto wamekuwa changamoto, ndoa imekuwa na matatizo, lakini haiwezi kubadilisha ukweli ya kwamba matatizo yapo, ila kusimama katika nafasi zetu kunaweza kubadilisha hiyo hali iliyokuwepo. Tukikaa na kuangalia mambo yanavyoharibika na kulalamika, hakuwezi kubadilisha chochote. Shule imekuwa ngumu, huduma imekuwa ngumu, ni kweli imekuwa ngumu, ni kweli mambo yamekuwa magumu. Je, nachukua hatua gani? Nafanya nini wakati naona hayo yameharibika? Ukisoma kitabu cha Nehemia na kitabu cha Ezra, baada ya Israeli mambo kuwa hayako sawa, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, hekalu la Bwana limeharibika, walichokifanya Nehemia na Ezra ni kusimama katika nafasi zao, kurudi Yerusalemu kuhakikisha hekalu linajengwa, kuhakikisha ukuta wa Yerusalemu unajengwa. Hawakukaa, kumbuka walikuwa katika nchi ya uhamisho ya utumwa, lakini hawakukaa katika hali ya utumwa ingali nyumbani kwao kumeharibika. Walisema tutachukua hatua. Ukisoma kitabu cha Nehemia, Biblia inasema Nehemia alienda kwa mfalme kuomba ruhusa. Alipoenda kuomba ruhusa ili arudi nyumbani kwao Yerusalemu kwenda kutengeneza mahali palipoharibika. Lakini kingine anachokisema, kabla hajachukua hatua ya kwenda kutengeneza palipoharibika, aliamuru watu waende kufunga katika mto wa Ahava, wakiutafuta uso wa Bwana. Biblia inasema wakitaka kujua namna Mungu anavyowaongoza. Aha, kumbe ninapogundua mambo yameharibika, kabla sijachukua hatua, natakiwa niende mbele za Bwana kutaka kujua namna gani naweza kutenda katika hii hali iliyoharibika ili iweze kuwa sawa. Natakiwa nichukue hatua ya kurudi nyumbani mwa Mungu ili kuomba msaada na kutaka namna ya kunisaidia, nijue namna ya kutoka. Tunaweza tukatumia uwezo wa kitaaluma kutatua changamoto na zisitatuliwe. Tunaweza tukatumia uwezo wa kifedha kutatua changamoto na zisitatuliwe. Lakini tukitumia uwezo wa Mungu, tukitumia nafasi na nguvu ya Mungu, tunao uwezo kusababisha hizo fedha kuleta matokeo. Tunao uwezo kusababisha hiyo taaluma kuleta matokeo. Tunaweza kusababisha huo umaarufu kuleta matokeo kama uwepo wa Mungu huu katikati yetu. Na ndio maana hakuna kitu ambacho Musa alikitaka kwa Mungu isipokuwa uwepo wake. Sikia, Musa amelelewa katika jumba la kifalme la Farao. Anajua taratibu za kijeshi, anajua taratibu za kiuongozi, anajua namna ya kuongoza watu. Kumbuka, miaka yote tangu akiwa mdogo yuko ndani ya nyumba ya Farao. Anaona namna Farao anavyoamua mambo, anaona namna Farao anavyoenda vitani kupigana na kushinda, anaona hekima na watu wanavyofanya. Lakini wakati anatakiwa watoe wana wa Israeli, alichokitaka si ujuzi wa uongozi, si uwezo wa kiuaskari, lakini alimwambia Mungu, uwepo wako usipoenda pamoja na sisi usituchukue kutoka hapa. Kwa sababu alijua uwezo wa kijeshi aliokuwa nao, uwezo wa kiuongozi alioupata kwa Farao hautaweza kuleta matokeo kama huyu Mungu aliyewaambia watoke waende kwenye nchi ya ahadi hatakuwa pamoja na wao. Aliamua kusimama katika nafasi yake kuhakikisha ya kwamba namwendea Mungu ili aweze kuwa pamoja na mimi.